Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Leo tutazungumzia viatu vinavyofahamika kama Crocs. Lakini kabla ya hapo, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Viatu hivi aina ya Crocs vilianza kusambaa kwa kasi zaidi mnamo mwaka 2008, ambapo jina Crocs lilitokana na jina la crocodile ama mamba kwa lugha ya Kiswahili. Ilitokana na jina hili mamba kutokana na uwezo wa viatu hivi kustahimili nchi kavu na pia kustahimili hali ya kwenye maji maji. Basi kupitia hali hii na uwezo huu wa viatu hivi ndipo likapatikana jina la crocodile ama kwa kifupi chake Crocs. Waanzilishi wakuu wa viatu hivi walifahamika kama Lyndon Hanson, Scott pamoja na George, lakini ukigugo kwa hivi sasa ma CEO wa kampuni hii inayofahamika kama Crocs hauwezi ukakuta jina la George, utakuta jina la Ron Snyder. Na ndipo hapo kuna siri kubwa iliyopo ndani ya viatu hivi. Ni kwa nini George hayupo? Basi nitakwenda kukwambia na ni nini ambacho ninamaanisha baada ya kuleta story hii ya Crocs. George, Scott pamoja na Lyndon Hanson ni watu marafiki sana, ambapo idea hii ya biashara ilikuja baada ya Lyndon Hanson kupoteza watu kutoka katika familia yake. Ndipo Scott wakiwa katika meli akaamua kuintroduce bidhaa hii kwa wenzake na kuleta idea hii ya biashara ili waweze kuiendeleza, na ndipo wawili hawa pamoja na mwenzake walipokubaliana kuipeleka kuwa biashara kubwa bidhaa hii na kuifanya iweze kusambaa zaidi duniani. Lengo la Scott ambaye aliintroduce bidhaa hii ama aliitambulisha bidhaa hii kwa Lyndon Hanson pamoja na George lilikuwa ni kuisambaza zaidi bidhaa hii na kuifanya iwe bora zaidi duniani. Lakini wawili hawa ambao marafiki zake Lyndon Hanson pamoja na George waligundua kuwa mwenzao Scott alikuwa mtumishi wa dini ya Illuminati. Baada ya kugundua hivyo, ndipo wakajua kwamba bidhaa hii ilitoka kwa watu wa Illuminati na kufanya iweze kusambaa zaidi duniani ili iweze kuteka watu wengi wa duniani. Lakini George hakupendezwa na kitu hiki, ambapo George alikuwa akishughulikia swala la kuweka fedha, ambapo Scott alishughulika na utengenezaji wa bidhaa na Lyndon Hanson alishughulika na njia ya kuuza bidhaa hizi. Baada ya George na Lyndon Hanson kugundua haya kutoka kwa Scott, George hakupendezwa sana na shughuli ya kuuza bidhaa hizi ambazo zilitoka katika dini ya Illuminati. Ndipo alipoanza kuleta upinzani na kuzuia bidhaa hizi zisiendelee kuzalishwa zaidi. Alileta upinzani mkubwa na kusababisha sifa chafu kutokana na mambo ambayo alikuwa akiyafanya ili kuleta sifa chafu kwa kampuni hii ya Crocs. Lakini Lyndon Hanson alikubaliana na Scott kutokana na Lyndon Hanson hakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, hivyo alihitaji kutajirika na kuwa kama wenzake akiwa tajiri kama Scott na George. Kwa kuwa George alileta upinzani mkubwa dhidi ya kampuni hii ya Crocs, basi maendeleo yalikuwa ni hafifu. Ndipo Lyndon Hanson na Scott walipoamua kumwondoa George ili waweze kutimiza dhamira yao ya kusambaza viatu hivi duniani kote. Ndipo walipomleta Ron Snyder ili aweze kukamata nafasi ya George. George aliondolewa kwa kuwa alileta sifa chafu kwa kampuni ambayo alikuwa akitaka kuzuia bidhaa hii isisambae, na ndipo George mpaka sasa hivi anasemekana yupo gerezani, na ndipo alipoletwa Ron Snyder. Baada ya Ron Snyder kuingia Kampuni hii ilifanikiwa kuzalisha bidhaa hizi za aina tofauti tofauti, models 250, ambapo zamani alipokuwepo George kulikuwepo na models mbili tu peke yake. Kwa hiyo baada ya kumwondoa George ndipo kampuni hii ikapata nafasi ya kuzalisha viatu hivi kwa kasi zaidi, vikafikia idadi ya aina ya viatu hivi ama mtindo 250 tofauti tofauti, na ndipo kampuni hii ikafanikiwa kuvisambaza zaidi duniani kote. Hatujui nini dhamira ya Scott kusambaza viatu hivi ambavyo vilikuwa vikimilikiwa na dini ya Illuminati ama dini ya kishetani. Basi walipofanikiwa kusambaza, na ndipo tunaona mpaka mwaka huu wa sasa hivi viatu hivi vinasambaa kwa kasi kubwa sana. Siri hii anaijua George peke yake, ni nini ambacho kitakwenda kutokea baada ya kuikamata dunia nzima na watu kumiliki viatu hivi kwa idadi kubwa zaidi hapa duniani. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.